Sana. Yaani hadi najishuku mimi mwenyewe binafsi kwa huyu mke wangu mimi namkosea. Ila ni tamaa zetu tu za ujana. Yaani hata nikisema shetani sometimes pia naweza nikasema kuwa anamsingizia. Yaani kiufupi ni tamaa tu.
Ndio tulie sasa. Maana sija akajua hapo. Kwa tatizo au mwingine kwa chifu.
Kwa kujua sina wasiwasi, hawezi kujua kabisa. Najiamini kwa hilo ndugu zangu. Na nipo makini na naheshimu. Huku kwengine sawa, lakini na ndoa naheshimu ndoa yangu ndugu zangu.
Ah, pisi nyingine nini?
Ni mshamba fulani hivi. Ni yule Susan.
Ah.
Yaani mdemu ni wa ajabu sana. Yaani muda wote anapiga simu, si mchana si usiku. Yaani anasumbua, yani hatari.
Au wengine wa kuachana nao watakuja kukuharibia.
Huyu ndugu yangu dawa yake inachemka. Tena ipo jikoni tayari inatokota kabisa. Nitachomfanya hamtaamini.
Sawa. Kama ushalipatia jibu itakuwa vizuri sana.
Haina shida. Mimi nafanya mambo yangu kwa umakini mkubwa sana.
Yuko wapi bwana Dullah? Si bwana Abdalla yuko wapi? Mimi na shida naye hapa.
Nimsaidie nini?
Shida yangu si nishakwambia, namtaka bwana Dullah yuko wapi? Dullah! Dullah!
Unajua kila ofisi ina taratibu zake.
Unasemaje? Kama kila ofisi na utaratibu wake basi bwana Dullah nimuone. Nikishamwona mimi nafsi yangu kwatu tu hapa ndio kichonileta. Dullah! Dullah! Kwa maana anisikia.
Naomba ukae hapo nisubiri.
Ah, dada yangu nikikaa mambo atapoa ndugu yangu. Namuita huko atoke. Kama anaweza kuniblock mimi kila sehemu nikinitafuta simpati. Hapa ndo pa kumpata. Kitimtim changu sana kijua wao kijui. Dullah! He. Wewe nyamaza hivyo hivyo, unakijua kitimtim changu, unakijua vizuri tu.
Susan, samahani, naomba twende tukaongelee ofisini.
Kumbe unajua kuongea taratibu hivyo. Haya, ongoza na hiyo njia huko.
Susan, ni tabia gani kuingia ofisini kwangu kuja kunitia aibu?
Nakutia aibu, si ndio? Na wewe ulivyonitelekeza utegemeani?
Susan, niko bize na kazi Susan, niko bize.
Oh, kumbe uko busy na kazi, si ndio eh? Naomba uendelee kuongeza ubizi zaidi kwenye kazi yako. Maana uko mbele una majukumu mengi sana ya kufanya.
Majukumu hayo unamaanisha nini yani? Kipi unachokimaanisha?
Ha? Kwa maana text zangu zioni. Okay. Kwa maana umeniblock Dullah. Si ndio eh?
Sikia Susan, nilishakwambia sitoweza kuwa na wake wawili na sitoweza kuoa mwanamke kama wewe kamwe.
Unasemaje?
Hivi mimi nitakupeleka wapi wewe?
Unanichekesha sana. Kilichonileta hapa mimi sio kujadili mambo ya ndoa. Sijui unanielewa? Kilichonileta hapa ni kukwambia tu nina mimba yako.
Usinitanie mwanamke. Sawa? Matani kama hayo siyahitaji. Yapeleke huko. Naomba usinitanie tafadhali.
Hivi unaona mimi niko na matani na wewe, si ndio? Nina utani na wewe? Nakuuliza, nina utani na wewe?
Okay. Naomba hiyo mimba ukatoe.
Unasema?
Naomba hiyo mimba ukatoe.
Nataka kusema hivi. Kwenye dhambi ya kutoa mimba siwezi kushiriki. Ila ninachotaka kukushauri zaidi, ongeza ubizi kwenye kazi yako, maana majukumu yatakuwa mengi zaidi. Na ukijifanya mbishi, mke wako nitakuja kumwambia.
Kwema mke wangu.
Nimeona SMS. Kumbe dada amelazwa na huko.
Hivi wewe unajua tumekupigia simu muda gani mpaka sasa hivi upokee?
Nisamehe tu mke wangu.
Msamaha utaenda kumwomba mamako aliyekuwa analia binti yake anaumwa, na wewe unapigiwa simu hupokei. Sijui una shida gani?
Nakupenda mke wangu. Sasa mke wangu.
Unanipenda hivi?
Sasa hivi mke wangu si vidawa tu vya UTI jamani ndio vinakushtua hivyo mke wangu.
Hivi Dula, unanifanya mimi mtoto sina akili, si ndio?
Mpenzi.
Dawa umekaa nazo lini? Toka juzi nimeziona. Umezificha. Na hizo dawa unaniambia ni za UTI wakati ni dawa za kukinga maambukizi ya ukimwi endapo utalala na mtu ambaye ameambukizwa. Una kingine cha kunidanganya?
Mpenzi.
Mpenzi wako ni Suzi uliyempa mimba. Sawa?
Haya ni mambo tu ya kukaa.
Mambo ya kuongea yapi? Watu wanakuja asubuhi kwa wananipigia kelele. Anakuulizia, anakutafuta, hupokei simu, ameenda kazini hupatikani. Taarifa sio kwamba huna taarifa ya mimba yake unayo. Alafu unakaa tu unanificha, unadhani unanifanya mimi mpumbavu.
Haya ni mambo ya kukaa tukaongea, ina haja
Tuongee nini? Au unadhani kwamba mambo yako siyajui, si ndio?
mke wangu.
Usiniambie mke wangu, hebu twende hospitali kwa mwangalia mgonjwa wako, usiendelee kunichafua mimi.
Uncle. Safi.
Kwanza afadhali mmefika. Kaishiwa tena na damu. Sijaelewa mbona mwezi huu kaishiwa na damu mara mbili. Hakuna mkono wa mtu hapo.
Na dokta amesemaje?
Dokta kwa sababu huwa anatibiwa hapa na sisi ni wachangiaji wazuri wa damu hapa, si unajua? Kwa hiyo ameshapata chupa mbili. Na lakini bado inahitajika na wewe utoe damu, mama yako amesema. Mimi nilijitahidi nitaka kukusaidia, lakini nimeangalia na madokta nimekuta pressure iko juu. Kwa hiyo haitawezekana mimi kuchangia damu. Kwa hiyo itabidi wewe ndio uchangie. Au unasemaje?
Sasa anko, yani ngoja basi nimwaishe huyu twende tukapime damu.
Haraka na utoe damu haraka kwa sababu tunajua hizi zenyewe chupa mbili hazitoshi kabisa.
Okay. Kwani uncle mama yupo wapi?
Wako ujini.
Sawa, wacha tuonane.
Hamna shida.
Okay, karibuni. Majibu yenu yamesharudi. Kwa nawauliza tena kwa mara ya mwisho kabla sijaanza kutoa majibu kwamba mko tayari nitoe majibu wote mkiwa hapa kama mke na mume, au kuna ambaye anahisi hayuko comfortable?
Yeah.
Alright. Okay. Hakuna tatizo. Sasa hapa nianze na Zulfa. Zulfa. Tunaanza na wewe mama. Vipi, unajisikiaje? Uko poa? Uko tayari kupokea majibu? Okay, sasa hapa majibu yako mama yanaonyesha